Makamu mkuu wa chuo cha mafunzo Vocational Training Center ya chuo cha mafunzo ndugu Mombo Haji Musa amewataka wanakikundi cha Mkipende kuyatunza mazingira ya fukwe za bahari kwa upandaji wa mikoko ili kupunguza kasi ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Amesema hayo alipotembelea kikundi cha Mkipende kilichopo Muyuni B wilaya ya Kusini Unguja. Aidha, amesema huo ni mwendelezo wa ziara zao ya kuwafikia wanavikundi vya ujasiriamali vilivyopo Unguja na Pemba kwa lengo la kuelimisha jamii juu ya dhana nzima ya uchumi wa bluu na kuwataka kutumia fursa zinazopatikana katika matumizi ya nyuzi za mkonge kwa kubuni bidhaa mbalimbali kwa kunasibisha zaidi katika soko la utalii.
Huu ni mwendelezo tu wa ziara zetu za klabu yetu ya uchumi wa bluu ya Mafunzo Vocational Training Center ya chuo cha mafunzo katika kutoa elimu juu ya uchumi wa bluu na uvuvi hapa Zanzibar. Leo tulikuwa hapa Muyuni B katika kikundi chetu hichi cha Mkipende ambacho tumezungumza na wanakikundi kuhusu mambo mbalimbali yanayohusiana na uchumi wa bluu, na kwa maoni yetu sisi kama chuo cha mafunzo, kama klabu ya uchumi wa bluu, basi wametupokea vizuri na bila shaka wengine wakae tayari, kwa sababu ziara hizi zitakuwa za Unguja na Pemba kwa ajili ya kueneza dhana hiyo, na zaidi leo tulikuja kwenye matumizi ya bidhaa za mkonge hapa nchini.
Naye katibu wa klabu ya uchumi wa bluu Zanzibar ndugu Mariam Saidi Mohamed amewataka wanakikundi hao kutumia elimu iliyopatiwa kwa lengo la kuinua kipato chao na kutumia vizuri fursa zitokanazo na zao la mwani.
Tunaenda kulima, kwa mfano kama hatuwezi kulima, tunaenda kununua sehemu, alafu tutakuja kutengenezea hizi vitu vyetu, alafu tunauza, alafu tunawapa na elimu wengine ambao wamekaa nyumbani.
Sheha wa Shehia Muyuni B ndugu Rashid Abdulrahman Rashid ameushukuru ujio wa klabu ya uchumi wa bluu na uvuvi Zanzibar kufika kwenye shehia yake na kutoa elimu ya utunzaji wa mazingira na kutumia nyuzi za mkonge kwa kufanya ubunifu wa bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kujiinua kiuchumi.
Kwanza nipongeze kikundi hichi kilichoingia leo kwa ajili ya kuja kuhamasisha suala zima la upandaji wa mkonge pamoja na kuingiza zaidi suala la uhifadhi. Kwa upande wangu mimi nafurahika sana na nashukuru sana kwa kikundi hichi kilichokuja, na natoa hamasa kubwa kwa wananchi wangu ambao wako katika vikundi hivi ili kuchukua hatua hii ya masomo na kuitekeleza na kuipokea kama vile walivyopewa. Mkonge hivi sasa ni mali, mkonge ni tija kubwa mpaka serikalini na ni msaada mkubwa katika kuisaidia serikali katika mambo ya uajiri. Uajiri sasa hivi serikalini ndio kama tunavyoona watu wamekuwa wengi na shughuli za ajira zimekuwa kidogo kwetu. Kwa hivyo hili ni moja kati ya jambo ambalo litasaidia wananchi kujiajiri wenyewe.
Mwenyekiti wa kikundi cha Mkipende Bizaria Hassan Amir pamoja na mkuu wa mauzo na manunuzi Bi Mwajuma Abdalla Hamis wamesema watatumia elimu waliyopatiwa kutengenezea bidhaa mbalimbali.
Elimu mliotupa hivi sasa hivi tutaifanyia kazi ili na sisi tuzidi kuendelea katika kikundi chetu, maana tupo tunafanya vitu vyetu lakini vingali bado viko vidogo. Kwa hiyo kutokana na elimu hii tunatarajia tuzidi kujiinua kiuchumi.
Kwa hivyo tumefarijika sana, na sisi tunatamani tulianze hili suala na sisi tuanze kuanza ili tupate kuendelea. Tunahisi hili jambo madhali hapa sasa hivi halijaenea, itakuwa lina faida kubwa kwa hapa kwetu, na sisi tunataka tulifanye ili tuendelee, tuzalishe na tupate faida kwenye suala hili.
Klabu ya uchumi wa bluu na uvuvi Zanzibar iliyoanzishwa mwaka mmoja uliopita ina lengo la kutoa taaluma kwa wananchi juu ya dhana ya uchumi wa bluu na utalii kwa wote.